Naam, vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye chaneli hiki cha Kenya Digital News, na mimi hapa ni Mercy Blessing. Kumbuka kila siku ya wiki nilikuahidi kwamba lazima tutembee mjini tusikie wananchi wanasema vipi kuhusu masuala ya viongozi wetu ambao wanatuongoza hapa nchini Kenya. Leo hii tumetembea mtaa hapa Nairobi, mpenzi mtazamaji, tukapatana na mzee mzima ameshiba, ako sawa. Hebu nipishe tu kidogo nizungumze naye, watuambie mambo ambayo imetokea. Raila Amolo Odinga ameonekana kule Uganda na rais wetu William Samoei Ruto. Mambo inakuwaje? Kuna kwendaje? Karibu sana.
Nashukuru sana.
Naam.
Ya Mwenyezi Mungu anaongoza. Sisi tunafuata.
Kwa sawa, kwa sawa, njaa.
Kukula ni lazima na DNA ya chakula toka Western, so lazima kukula mwili nakubali tu, hata saa zingine tunakula njaa tunashiba.
Na labda ujitambulishe kwa wale ambao watazamaji wanakutazama pale, labda unaitwa nani, unatokea maeneo yapi?
Ladies and gentlemen, kama kawa Truth Watchdog hapa hivi, mimi waletea ukweli kadao, kipendo na meza, ukikataa tunakumezesha. Kwani iko nini? Na kawaida tunatembea na ka evidence, ukweli hujaitemwa, daily ukweli unasemwa. Yeah.
Naam, natumai kwamba umeona mambo ambayo imefanyika jana. Tumemwona William Samoei Ruto na kinara wa ODM, kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga na Museveni kule Uganda. Walikuwa picha zilikuwa zinaonekana wakiwa pahali waki nini ng'ombe kidogo. Labda unaongeleaje mambo kama hayo?
Unajua pale kwanza ile picha inaashiria vitu vingi sana.
Naam.
Inaashiria kwamba ukiona wazee wanakuja pamoja kuchunga ng'ombe ni kitu cha kuonyesha heshima, ni kuonyesha uongozi, unaona, ama ulinzi.
Naam.
So that image of Museveni, Raila Amolo Odinga alongside President Ruto, it actually showcases the manhood, the leadership. Hiyo tu kuchunga ng'ombe, kwa sababu tunaaminika sisi ndio tunachunga ng'ombe wanaume, sisi ndio tunauza tunaleta nyumbani.
Naam.
Kwa hiyo pale hivyo zile ng'ombe ni kama Wanaafrika, tunafaa kuongozwa. Okay? Ni vile tu wajeka kondoo, muona kondoo inge sound poa, lakini ni ng'ombe tu. Zile ng'ombe tunafaa kuongozwa. So pale inamaanisha ni uongozi umekuja pamoja kuzungumza kwa ajili ya nini? Kwa ubora wa familia. Unaona? So mimi sijaona kitu cha ajabu pale. Nimeona kwamba huo ndio mwelekeo. Maana Ruto kuna wale marais wanampenda.
Naam.
Raila kuna wale marais wanampenda na wanamtambua. Kwa hiyo hawa watu wawili wakikuja pamoja kwa ajili ya kutafuta hiyo kiti ya African Union, then I think that is the actually that should have started home.
Naam.
Like right now Raila na Ruto, they should have started maybe one year ago to work together towards the achievement of our country, in terms of our goals, economic achievements and stuff. So sioni kama ni kitu kipya ama kuna ati uhasama umeisha. Ule uhasama ni wa siasa, sio wa kibinafsi.
Naam.
Na ukiona there is a bigger spectrum of which Ruto ameona, Raila ameona, we tuweke kwanza siasa zetu, tutakaa, tutapigana, tutagombana, but for now let us unite for the sake of our country, for the better of our country.
Naam.
So hakuna ati sasa UDA imeshikana sijui na ni NASA ama ni nini, nothing like that.
ODM.
ODM, nothing like that.
Naam, wakati picha hizo zilikuwa zimewekwa kwenye mitandao, wananchi walizungumza sana na wakadai kwamba kweli siasa ni mchezo mchafu. Maanake anasema kwamba wakati Raila Amolo Odinga aliitisha maandamano, watu walikufa, watu wakapoteza wanao, wakapoteza wapendwa wao, lakini sasa hivi tunawaona kule wakitembea. Je, ni kweli kwamba kuna ukweli kwamba siasa ni mchezo mchafu?
Siasa si mchezo mchafu. Nani anakubebea akili yako?
Ni wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Naam.
Yale maamuzi unafanya ni wewe mwenyewe. Mimi kama mwanasiasa naweza kuja nikasema, vipi? Kenya Digital News, msiweze kupeperusha habari za mtu fulani. Mimi ndio nasema, lakini akili ni zako. Wewe unafaa kujiuliza ubaya wa huyu mtu ambaye mnatuambia tusipeperushe habari zake ni kwa nini? Una make personal decision.
Naam.
Hakuna ile siku Raila ama Ruto amekuja na bunduki ama risasi ama kiboko akaanza kuwapiga eti mfanye nini? Muende kwa maandamano. Nyinyi wenyewe mnaona sense kitu anasema kwamba uchumi umeharibika, pesa zimekosekana, vitu fulani vinafanyika ambavyo havipendezi. Kwa hiyo nyinyi in support of what the person is saying mnakuja na yeye. Sasa inakuwaje uanze kusema siasa ni mchezo mchafu? Wewe kama akili yako ni ndogo, unaingia, unajua siasa haitaki ma feelings.
Usipeleke pale ma feelings zako na ubinafsi wako pale. Ukikasirika unakasirika kisiasa. Raila akikasirika anakasirika kisiasa. Ruto akikasirika anakasirika kisiasa. But at the end of the day yule mtu ni mzazi, yule mtu ako kazi. Kwa hiyo lazima achunge kazi yake kisiasa na lazima pia achunge familia yake kama mzazi. Kwa hiyo pale ni kutafuta unga. Ukisikia Ruto anasema vitu mbaya kuhusu Raila ni kutafuta unga. Ruto akisema vitu mbaya kuhusu Raila, wote hivyo ni unga wanatafuta. So wale watu wanaingiza ma feelings ati Ruto sasa maybe ako na deni ya Akikuyu community. Hakuna. Hakuna, hakuna. Gachagua hana deni ya mtu yoyote. Raila hana deni ya mtu yoyote.
Na kabla tuingie pale, tuliona wakati William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu kwa sasa, wakati aliamua kumuunga mkono Raila Amolo Odinga kuwania kila kiti cha Afrika, Jumuiya ya Afrika, wote wa UDA wote waliamka na wakasema basi tunampa pongezi, tunampa mkono, tunamshika mkono. Je, huenda kuna kitu ambacho kinafichwa? Manake si kawaida kwamba kuonekana nyinyi wote mnakimbilia na kuweka wazi kwamba ni kitu moja mna support.
Mwanzo niseme kama ni unity ya kawaida, that is what leadership should be. Unajua Ruto ni boss wao. Hata boss akikosea, wewe kama mfanyakazi support katika ya makosa yake, manake ule ni kiongozi wako. Mimi kama tuseme serikali ikanichukua na nione kuna kitu kibaya kinafanyika na ni rais anakifanya, siwezi kuzungumza. In fact, nita support and I will try to cover that shame. Unaelewa? Hivyo ndo viongozi wanafaa kufanya kazi. Na saa zingine pia ukikuwa kiongozi kama tuseme Ruto, unafaa ukuwe na msimamo. Ukiona kuna watu wanalegea legea, wanajaribu kukuvuta nyuma, unawapatia option. You either go from the other side, you say no from the other side. But when I say yes, nyinyi wote in a unison voice you say yes. Na kama uwezi, I will make you say. So unasikia hapa venye nimesema?
Naam.
Either ukweli unasemwa na utemwi. Na ukikataa tunakumezesha. So I think Ruto also works with that na hawa watu wake. Nikisema nimesema na ni hivyo. Na kama unaona otherwise, get out, try to do on your own. Una get? So I think that is how it should be. Then pia ubinafsi unafaa kuisha kidogo. Hii sio Raila standing for a seat hapa ama position in Kenya. It is Raila representing the whole of Kenya, both UDA and ODM images on a more international platform. Unaelewa? So for me, I think from UDA that is how it's supposed to be, and also from ODM, that is how it's supposed to be. Wote uniformly they need to say yes. So we are representing the need of Kenyans, and that is proper. It should go that direction.
Tumemwona pia Ekuru Aukot na Santok wakizungumzia pia hayo makaribiano yake rais na Raila Amolo Odinga, na wakadai kwamba kile kitu ambacho William Samoei Ruto anajaribu ni kumtoa Raila Amolo Odinga kwa siasa na kumkimya kule wafanye kile ambacho mambo wanataka kufanya. Je, pia hao wanazungumzia vipi?
Unajua wazee, kila mtu ana mawazo yake na huwezi kukataza mtu kuwazia kitu fulani. Huenda wakawa kwa sawa, huenda akawa si sawa. But kile kitu mimi nasema, what is the bigger image here? Kile kiti Jumuiya ya Afrika, huwezi sema Jumuiya ya Afrika versus Kenyan presidency. Kenyan presidency ni kitu kidogo sana, unaelewa? Kwa hiyo hata mimi ningesema basi kama anamtoa kwenye siasa, ujue Ruto amekuwa ni mwanafunzi wa Raila kisiasa. Ruto amekuwa ni mwanafunzi wa Rais Moi, unaelewa? So amejifunza kutoka kwa watu. Kwa hiyo mi hata akimpatia hii support ya mzee, umefanya yako, you have played your part in this country, kindly can you take this seat? It gives you more respect, it gives you a larger platform whereby badala ya kwenda kusema needs za Kisumu, needs za Kibera, Nairobi, enda useme needs za Kenya. Mimi nikishughulika hapa chini kidogo 1 2 3, wewe sema sasa kubwa ile kitu ambacho kinahitajika hapa Kenya on a wider platform, which means a bigger economy. Unaelewa? So watu waache kuwa na ile ubinafsi. Oh, Raila atolewa kwa siasa. Wewe unaweza toa Raila kwa siasa wewe?
Ngumu.
Aje? Saa zingine watu wanakuwa na small minds na inaeleweka.
Ni mara ngapi Raila amejaribu kutolewa kwenye siasa, lakini all the time he's the kingpin.
Naam.
Unaelewa?
Naam.
So mtu kama ule anakuwa ni boss wa kivyake yeye. Hakuna vile unaweza kusema ati kesho utapatia Raila kitu fulani atoke kwenye siasa. Siasa iko ndani yake. Na ukijaribu kumpin ndio anarudi sana. Kwa hiyo waache hizo conclusion zao fake fake ati huwezi toa Raila kwa siasa. Ngumu.
Na kuna wengine pia walikuwa wanadaisha kwamba Raila Amolo Odinga ana zile stakabadhi ambazo zinahitajika labda kuwania kiti hicho cha Afrika, Jumuiya ya Afrika.
Walisoma na yeye.
Huenda ni ukweli ama mambo ama ni propaganda tu ya kisiasa.
Walisoma na yeye.
Sielewi.
Unajua hawa watu, wacha nikwambie, kuna watu nimekwambia wanasiasa wanakuwaga na ubinafsi. Kama sio yeye lazima ni yeye. Mimi huyu tu. So ule ubinafsi ndicho kitu ambacho wako nayo. Unaona? We hata hujakanyaga zile mara ambapo Raila amekanyaga huwezi kanyaga. Mara ambapo amefika hujaifika, ni ndoto zako tu. Unaona? So kama hajasoma, wewe mimi nakuuliza, mbona rais apeleke aibu huko mbele? Unafikiria sasa hii, unajua ukiwa president you have access to everything.
Sure.
You know? You have access to everything. So that nations can unite and say that we want him to lead. Si eti hawa wazee ni wapumbavu tu. Wako na kitu ambacho wanakijua kumuhusu Raila, na kwa sababu amesimama akasema ni sawa, acha nichukue hichi kiti.
Naam.
Kuna pia sababu, unaelewa? Kwa hiyo hawa Wakenya tunajua Wakenya hawapendi kuona mtu akisonga mbele sana. Kuna ile level wanataka ufike. Wakijaribu kuona umeanza kumea wings, wanaanza kutoa makosa ambayo wanakutengezea makosa, alafu wanakuletea hiyo ikuwe ni makosa yako. Lakini inaeleweka ni watu ambao wana roho ya ubinafsi, yani upumbavu, tuseme tu upumbavu ya uzee. Ukizeeka tafadhali heshimu wazee wengine.
Naam. Na ikumbuke kwamba Raila Amolo Odinga ni kinara wa chama cha ODM ambacho kinajulikana sana humu nchini, si humu nchini pia na huko nje ya nchi yetu ya Kenya. Na ni chama ambacho kimesimama wima, kiko kidete sana. Je, huenda kama Raila Amolo Odinga ataweza kupata kiti hiki ya kuwe yule rais wa Jumuiya ya Afrika, je, huenda chama hiki kikalegea?
Sidhani, manake labda akuwe amepatiana hiyo position yake, kwa sababu unaweza kuwa kwa Jumuiya ya Afrika lakini nyumbani unasema niko na ile private business yangu. Unaelewa?
Naam.
Kama ile sasa ni kama private business currently. So I think how he runs that chama, if he has been doing that so without fail.
Naam.
So I'm sure hata akipatiwa haya majukumu mengine, apart from focusing there, ata make sure that chama chake kinaendelea kusimama wima kwa sababu ya of the next elections. Maybe sio yeye atasimama president, but ule mtu atatoa kama atatoka UDA, atatoka ODM.
Naam.
How strong will the unity, because hapo ita entail the unity of MPs, the presence of also MCAs, hao watu wote wataletwa pamoja kwa sababu kuna kiongozi ambaye amesema huyu ndio tunamchukua na huyu ndio tunasukuma.
Naam.
So I think hiwezi kusambaratika na hawezi kukubali kwa sababu hicho chama kimemtengeza Raila na kimemweka pale ambapo ako na ile heshima ya hata rais kusema ni aje jamaa, si tukuje tufanye kitu fulani, unaelewa?
Rais mwenyewe pia alikuwa katika chama hicho.
Yes. So ni ngumu sana ati awachilie tu kwa sababu amepatiwa kazi na Jumuiya ya Afrika.
Naam.
Itakuwa ni ngumu.
Na Waswahili wanasema kwamba kitanda usiokikalia ama kilalia basi haujui kunguni wake. Na labda tukimalizia swali labda ya mwisho, kuna wale ambao wanadai kwamba wakati yule kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kuungana na rais wa Kenya William Samoei Ruto, wanasema kwamba huenda Wakikuyu wametengwa, jamii ya Wakikuyu wametengwa, na wengine katika mitandao ya kijamii wanadai kwamba Gachagua amechezwa. Je, kama wananchi mwadai vipi? Labda mnasemaje?
Sidhani kama kuna kutengwa pale. Pale si masuala ya Kikuyu, Luhya, Luo, Embu. Hapana. Masuala ya Afrika, Kenya kuwekwa kwenye map ya Afrika. Unaelewa? So wale watu ambao nimekwambia tena wana ubinafsi na upumbavu, wanaona kwamba Gachagua ametengwa. Gachagua pale ni kama ni msaidizi wa rais. Unaelewa? Sio kila kitu nahitaji usaidizi wa msaidizi wangu. Kuna vitu ambavyo mimi nahitajika mimi hapo hapo. Siwezi kwenda kusema Gachagua kuja twende Uganda ati naenda kuongelea maneno. Ule alikuwa Rais Museveni na Rais Ruto.
Wanazungumzia nini? Ni kama Ruto amekuja na candidate wake. Labda Museveni ako na candidate wake, amemwambia wewe kaa chini. Tulia kabisa. Wacha nizungumze na kiongozi mwenzangu. Raila, is he favorable? Kwa sababu ujue Uganda iko hapa pia East Africa. Umeelewa? So lazima utembee East Africa haraka haraka. Niaje UG, tunataka support yenu kwa hii vote yenu ita count. Uende ukimbia pale Rwanda, kimbia pale Burundi, kimbia Congo. Unaelewa? Kimbia TZ haraka haraka. Huyu mse tumsupport bana. Tupeleke huyu jamaa. So ni mazungumzo ya viongozi, sio wasaidizi wa viongozi. Kama kungekuwa na usaidizi wa viongozi, basi Gachagua angekuwa pale, yeye achunge mbuzi, hawa akichunga ng'ombe.
Nakumbuka kuna wakati mmoja Gachagua alisimama na akadai kwamba kama huenda Raila ama yule Rais William Samoei Ruto kuzungumza na Raila, lazima kuwe pale, lazima kuwe amemwambia pitia hii njia.
Ndio maana ni madai. Umeelewa? Ndio kwa maana ni madai. Yaani ile perepepe ya wanasiasa tu. Lakini kuna juzi ulimwona Oscar Sudi akienda kumsogelea sana rais hata kushinda Gachagua. Kwa sababu hii inatoka kwa kamati yangu. What happened? Alisukumwa. We songa huko bana. I have my deputy here. Respect my deputy. Umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo nani Ruto anamheshimu sana Gachagua na Gachagua ako na very vital role ambayo anacheza pale. Kwa hiyo lakini si eti kila kitu ataitwa. Kuna wakati mwingine atatumwa enda huko Morobau Stock sijui animals, enda ukaangalia ile orphanage, kwa sababu rais ndiye amesema. Umeelewa?
Naam.
Na kama angemhitaji pale angemwambia nibebe hii bag, angekuwa pale. Lakini kuna vitu vingine pia makamu wa rais anafanya vitu ambavyo vinahitajika na vya maana. Utapata wakati yako huku, tuseme yako Uganda, makamu wa rais ako seme Burundi, anatayarisha vitu kwamba ni aje, rais wangu anakuja, lakini amenituma, anataka mazungumzo na nyinyi.
Naam. Naam.
Mimi kama kiongozi ambaye baada ya rais ni mimi, nimekuja kueleza kwamba anakuja, tafadhali mpatieni muda. So unapata pia yeye kwa kiwango chake kuna ile contribution ana make. So si eti ni madharau kwa Gachagua, ati Wakikuyu wametengwa. Wakikuyu wagani wametengwa? Wewe ukiwa Mkikuyu, njaa yenye uko nayo ndo Mluya yako nayo hapa Kenya. Sasa kama unakula siasa unasikia njaa, lakini kama unakula chakula, unalisha, unasomesha watoto, then unaelewa kabisa hapa hakuna ati sijui ati Wakikuyu wagani au unazungumzia wewe. Ni porojo tu ya wana mitandao inaeleweka, lakini saa zingine ni upuzi ambao una mislead the nation.
Naam.
We supposed to be very careful with our wording wherever we are addressing issues. Sometimes jiweke kando, angalia nchi. So mi naona Gachagua mwenyewe anaona uzuri wa nchi yetu ikikuwa represented pale. Mnakumbuka kama Kofi Annan?
Naam.
Ghana alikuwa Ghana ama ni wapi? Kofi Annan was from Ghana, right? Alikuwa ameiweka kwa map sana. Up to date Ghana inaheshimika sana. So sasa hii sisi mbona tusiheshimika kwa sababu Raila ameturepresent pale? Ati sasa ati Gachagua ametengwa. What if Gachagua ndiye alikuwa cameraman? Ametengwa je, anaenda anachukua video. Unaelewa eh? So tuache porojo ati yo mtu fulani ametengwa, kabila fulani limetengwa. Hakuna kitu kama hicho. Siasa ni mchezo ambao tofauti hatuelewi kabisa unless you've done political science. Ndio utaelewa kunaendaje. Yeah.
Naam, kwa sekunde labda 20 uambie ama uzungumze na Wakenya wenzako pale nje.
Kwa sekunde 20. Wakenya tupendane. Mwanzo tusiwe tumeweka siasa kwa roho sana. Siasa ukuja inapita, lakini uwananchi, Ukenya wetu utabakia milele. Kwa hiyo tusitengane na ukabila, tusitenganishwe na ukabila, tusitenganishwe na siasa. Lakini kitu ambacho kinafaa kutuleta kwa pamoja sana ni kuona kwamba kuna Mkenya mmoja ambaye anafaa kutuwakilisha mahala pakubwa. Tunafaa kuwa na msimamo mmoja na kuzungumzia lugha moja. Makosa yetu na dhambi zetu za nchi sisi wenyewe tuzizungumzie ndani kwa ndani, lakini kule nje tusije tukaleta aibu kama zile. Tuwe watu wa kuungana mkono, kushikana, kusapotiana na kuwekana mbele. Hicho ndio kitu ambacho mimi naweza kuambia Wakenya na watufuate katika mitandao yetu, kwa sababu
Labda ufuate wapi kwenye Instagram, Facebook, Twitter, YouTube?
Kwenye YouTube unaweza kunipata kwa channels mbili. Kuna channel ya Umbea tamu sana inaitwa TWD Media. Kija pale Umbea wa Kenya au unapatiwa ndani kwa ndani. Na kuna TWD Official, maasala makubwa kama haya yanazungumziwa pale. So mnaweza nifuata kwenye YouTube channel TWD Official na TWD Media. Kwenye Facebook ni Truth Watchdog, kwenye Instagram ni Truth Watchdog, na kwenye Twitter pia ni Truth Watchdog, Na TikTok ni Truth Watchdog Official.
Naam.
Yep.
Shukran mpenzi mtazamaji kwa kufuatana nasi, na pia tangu tulipoanza umekuwa pamoja na sisi, tunakuenzi sana. Na sisi hapa mpenzi mtazamaji, kila siku nikikuaga na kuambia kwamba cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu, lakini mtu ni utu, asiyekuwa na utu si mtu. Tafakari. Kwaheri kwa sasa.